Halina ukweli hata kidogo. Watu wa Clouds wakirudi nyuma wakatafuta kumbukumbu watazikumbuka. Hata siku tukio linatokea, mimi nilikuwa Dar es Salaam, uwanja wa Mnazi Mmoja. Tulikuwa na kampeni ya matibabu ambayo tulikuwa tunafanya matibabu bure kama tulivyofanya hapa katika viwanja vyetu vya Arusha. Kwa hata sehemu ya tukio sikuwepo. Na kwa sababu kuna uhuru wa habari, mtu anachukua tu picha, hii picha ya hoteli fulani, alifanya tukio akakimbilia pale. Hivi kweli serikali ina mpango wa kufanya jambo hilo? Ikamtumia Makonda ambaye hajawahi kwenda hata Mgambo. Na kwa jinsi mnavyomfahamu Tundu Lissu, awe na ushahidi kweli, mpaka leo hii anapiga kelele tu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba najua hali anayopitia kakaangu Tundu Lissu na nisingependa kuhangaika kujibishana naye. Angelikuwa na ushahidi wa tuhuma. Na naomba niseme mnielewe vizuri. Hakuna rais anayeweza kutoa maelekezo na kuunda kikosi kilicho nyuma ya vikosi vyake halali kufanya mambo ya uhalifu. Hayupo rais wa namna hiyo. Na nimesikia mambo mengi sana watu wanamsingizia marehemu Magufuli. He was a good man. Na alikuwa na mapenzi makubwa na taifa lake. Na ukishaona mwanasiasa amefika hatua anabaki kupambana na marehemu, yaani unashindwa kuelewa mila yake ni ipi, sio dini yake ni ipi, uelewi. Amebaki kushutumu marehemu. Mimi ushauri pekee ambao ningeweza kusema hata nyinyi kwenye wanahabari, mjitahidi sana kuangalia mtu mnayemhoji yuko kwenye wakati gani. Na kwa kuwa alisemea Dodoma, nilitegemea mumuombe angalau apite pale Mirembe waweze kucheki kama yuko sawa au matukio yanaweza kukupata ukaathirika hata kisaikolojia. Kwa hiyo unahitaji msaada kidogo.